La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la pili, kipindi cha Noeli, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya pili aya 22 hadi 28, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya kwanza aya ya 19 hadi 28. Karibu tusikilize Injili. Na huu ndio ushuhuda wake Yohane, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana. Alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nani basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohane akawajibu akisema, mimi nabatiza na maji. Katikati yenu amesimama yule msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania, ng'ambo ya Yordani, alikokuwako Yohane akibatiza. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu, karibuni tusikilize tafakari fupi juu ya Injili tuliyoisikia, ikiwa leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Basili Mkuu na Gregori wa Nazianze, maaskofu na walimu wa kanisa. Wapendwa wasikilizaji, sehemu ya maandiko matakatifu tuliyosikia hivi punde inatutaka kutafakari juu ya unyenyekevu na maisha ya kujishusha kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Ujumbe huu unapata ufafanuzi zaidi hasa katika sehemu ya mahojiano ambayo tumeyasikia kati ya Yohane Mbatizaji na makuhani pamoja na Walawi ambao walitoka kwa Mafarisayo kwenda kumuuliza Yohane Mbatizaji kuwa ni nani. Majibu ya Yohane Mbatizaji yalikuwa wazi na alikiri kwamba yeye siyo Eliya wala Kristo, bali yeye ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, hapa Yohane alikiri kwamba yeye ni mdogo sana kuliko huyo ajaye, na kazi yake yeye ni kutengeneza njia ya yule anayekuja kwa ajili ya ukombozi wa wana wa Israeli na ulimwengu mzima. Na huo ni unyenyekevu mkubwa ambao aliuonyesha Yohane Mbatizaji. Wapendwa katika Kristo, pengine tunaweza tukawa tunajiuliza ni kwa nini hawa makuhani na Walawi walimfuata Yohane Mbatizaji na kumuuliza maswali hayo. Ni vizuri kufahamu pia hawa ni kikundi cha Mafarisayo ambao katika jamii ya watu wa Israeli walikuwa na heshima kubwa kama viongozi wa dini, na kwa sababu walikuwa na uwezo wa kutolea sadaka hekaluni. Hivyo basi, kutokana na hayo walimwendea Yohane Mbatizaji kwa sababu zifuatazo. Moja, wakiwa kama viongozi wa imani kwa Mungu, ilikuwa ni kutaka kujua uhalali wa mafundisho yake aliyokuwa akiwafundisha watu. Mbili, ilikuwa ni kutaka kujua kuwa Yohane Mbatizaji kama unabii wake ni wa kweli au la. Tatu, waliona kuwa alikuwa ni tishio Kwa maisha yao, kwa sababu walihisi nafasi zao kama viongozi wa dini zitanyakuliwa na Yohane Mbatizaji. Nne, ni kwa sababu waliona pia umaarufu wao utaondoka na heshima yao katika jamii itaondoka pia. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, pamoja na mambo mengine mengi ya kidunia ambayo walizani Yohane aliyataka, lakini kumbe yeye alikuja tu kwa ajili ya kumtengezea njia Masia na siyo kitu kingine. Yohane bado anaendelea kuonyesha unyenyekevu mkubwa pale anapojibu maswali yao. Walipomuuliza kuwa wewe ndiye Masia, alikataa. Ni kweli katika jamii ya wana wa Israeli walikuwa wakimngojea mkombozi, yaani mpakwa mafuta wa Bwana ambaye ndiye Kristo. Lakini Yohane Mbatizaji anakataa kuwa yeye siye. Wanamuuliza, je, wewe ni Eliya? Ikumbukwe kuwa katika maandiko matakatifu ilishatabiriwa kuwa Eliya atarudi kuandaa njia ya Bwana, na pia katika Agano Jipya tunasoma katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza aya ya 17, Yohane Mbatizaji alishatabiriwa na malaika kuwa atavaa roho ya Eliya na kumtengenezea Kristo njia, lakini yeye mwenyewe siyo Eliya. Wapendwa katika Kristo, tukirudi katika maisha yetu ya sasa, huenda tumeshakutana na watu ambao wanatuhoji juu ya maisha yetu ya kila siku, hasa katika imani tuliyonayo kwa Mungu. Pengine watasema huyu anajifanya ana imani sana. Labda watasema huyu anajifanya anasali sana. Pengine watasema huyu anajifanya anamjua Mungu sana. Wapendwa, mambo kama hayo hakika sisi kama wanadamu huenda tumekutana nayo au tutakutana nayo katika makuhani na Walawi walivyokuwa wakimuuliza Yohane. Hatupaswi kukata tamaa, kwani tunaye ambaye ni mfano katika maisha yetu, ambaye ni Yohane Mbatizaji. Yeye imani yake haikutetereka, bali ilizidi kukaza macho yake mbele kwa Mungu na kuifanya kazi ya kumwandalia Masiha njia. Hivyo basi, tunapaswa kumwiga yeye aliye kaka wa imani yetu kwa Kristo. Wapendwa ndugu zangu, leo pia Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya watakatifu Basili Mkuu na Gregori wa Nazianze, maaskofu na walimu wa kanisa, ambao katika historia Mtakatifu Basili Mkuu alizaliwa katika mkoa wa Kapadokia, Uturuki, mwaka 330. Alipenda sana kuongea na kutumia lugha kwa ufasaha wake. Alipokuwa na wafuasi wa kutosha, alianzisha nyumba ya kitawa huko Asia, ambapo alitunga kanuni mbalimbali za maisha ya kitawa ambazo zinatumika hata mpaka leo na watawa, hasa wa madhehebu ya Mashariki. Mtakatifu Basili alipata daraja ya upadre mwaka 363 na aliwekwa kuwa askofu wa Kaisarea mwaka 370. Aliishi maisha ya unyoofu na pia aliandika vitabu vya mafundisho ya dini. Aliwapinga sana wazushi na wafuasi wa Ariusi. Mtakatifu Basili hakuwa na hofu kabisa katika kulitetea kanisa pamoja na haki zake, kiasi cha kumfanya mfalme wa Kaisarea kuchukizwa naye na akataka amfukuze katika nchi yake. Lakini kwa uwezo wa Mungu alishindwa na hakutaka tena kumfukuza Basili katika utawa wake. Mtakatifu Gregori wa Nazianze katika historia alizaliwa mwaka 330 katika mji wa Nazianze, Uturuki, na alipokuwa na umri wa kutosha alipelekwa Ugiriki kwenda kusoma. Ndipo alipokutana na Mtakatifu Basili Mkuu. Walikuwa marafiki, wakasoma pamoja, kuzungumza na kusali pamoja. Ila baada ya masomo, Mtakatifu Basili alienda kujitenga na malimwengu, lakini Mtakatifu Gregori alibaki kufundisha lafudhi Lakini baadaye alipata daraja ya upadre na kuwa askofu wa Nazianze kwa muda wa miaka 45. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, yapo mengi ya kujifunza katika maisha ya watakatifu hawa ambao kanisa linafanya kumbukumbu yao leo. Pamoja na hayo pia, watakatifu hawa waliishi maisha ya unyenyekevu na kujishusha, hasa pale Mtakatifu Basili Mkuu alipohamasisha watu kuweza kusaidiana kwa hali na mali, na Mtakatifu Gregori kwa sababu ya upole na uvumilivu wake aliweza kutuliza hasira za watu, kuwafundisha na kuwaongoza wazushi wengi katika dini ya kweli. Hakika watakatifu hawa ni mfano bora wa maisha yetu katika safari ya imani yetu hapa duniani. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Marcello Malangalila wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea.